Kilele cha wiki ya mazingira jijini Dodoma. Mimi ni Dennis Mwasalanga na hapa tunaingia banda la shirika letu la umeme la TANESCO na kukutana na kiongozi hapa.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Tluway Sappa, ni kaimu manager kitengo cha mazingira TANESCO. Kwa ujumla shirika la umeme Tanzania TANESCO inafanya kazi mbalimbali na nyingi tu za utunzaji wa mazingira, na haswa katika kuelekea wiki hii ya mazingira duniani tunafanya jitihada nyingi za kutunza vyanzo vya maji, kwa sababu sote tunafahamu umeme wetu kwa asilimia kubwa unazalishwa kutoka kwenye vyanzo vya maji ambao tunasema hydropower plants. Sasa kwa nini tunatunza vyanzo vya maji? Ni kwa sababu mito ambayo inatiririsha kwenye mabwawa lazima tuyatunze. Mito hii tuitunze kwa kushirikiana na wadau mbalimbali, kwa maana wadau kuanzia level ya halmashauri, mabonde husika na wananchi kwa ujumla. Na kazi kubwa tunayofanya huko ni kupanda miti ambayo ni rafiki wa mazingira ili vyanzo hivi vitunze vizalishe maji kwa kipindi kirefu, ikiwezekana hadi vile vipindi vya viangazi.
Lakini hapo hapo kwenye miti unaweza ukatuambia pia takriban miti mingapi tayari imepandwa hapa?
Asante. Naam, kwa niseme kwa mwaka huu wa msimu wa mvua uliopita kwenye bonde la Mto Rufiji tumepanda kama miti 40,000 na kwenye bonde la Pangani tumepanda kama miti 20,000. Kwa hiyo mabonde haya mawili ni muhimu sana kwa nchi kwa ajili ya uzalishaji umeme, na ndio maana tumejikita huko kutunza mazingira kwa jumla, lakini na vyanzo vya maji ambavyo vinazalisha na vinapelekea maji kwenye mabwawa yetu ya kuzalisha umeme. Well, katika wiki ya mazingira kubwa zaidi tunachokipigia kampeni na kuwafahamisha wananchi ni kwamba TANESCO ukiachana na utunzaji wa mazingira pia tunaelekea na uelekeo wetu mkubwa sasa hivi ni kwenye nishati jadidifu. Hizi nishati jadidifu utafahamu hapo saizi tuna asilimia kama 60 ya kuzalisha umeme kwa kutumia gesi ambayo ni thermal power plants, lakini sasa hivi tuna tayari tumeshaenda kwenye uelekeo wa nishati jadidifu. Tunazalisha, mkandarasi yuko site anatekeleza mradi wa megawatt 150 Shinyanga pale, ni mradi wa sola wa jua, umeme wa jua. Lakini pia tumejipanga, tunaenda kwenye joto ardhi, tunaenda kwenye mradi wa miradi ya kuzalisha umeme kwa kutumia upepo, lakini pia na vyanzo vingine ambavyo ni rafiki wa mazingira. Vyanzo hivi sio havichafui mazingira kiujumla kulinganisha na umeme ambao ulikuwa unazalishwa kwa kutumia diesel. Kwa kimsingi kubwa zaidi tunatoa elimu kwa wananchi namna gani mazingira yalindwe, hasa kwenye maeneo ambayo sisi tunazalisha umeme, lakini pia tunafanya kampeni ya uelimishaji. Tunatoa elimu mbalimbali kwenye level za vijiji, ngazi za kata, hata kwenye ngazi za halmashauri kwa kushirikiana na wadau mbalimbali.
Nataka neno mahususi la matumizi ya umeme kama nishati safi ya kupikia. Unawaambia nini wa Tanzania katika wiki hii ya mazingira?
Ndio. Kwanza ni watoe hofu wadau mbalimbali pamoja na wananchi kwa ujumla. Nishati safi ya kupikia ni pamoja na kutumia umeme. Na ukiangalia hapo saizi tunafanya demo, yani tunaonyesha moja kwa moja ukitumia unit moja ya umeme, na hiyo unit moja ya umeme bei yake nadhani inafahamika. Unaweza kwa hiyo kwa kutumia umeme gharama ni ndogo, kwa sababu unajua ukilinganisha na vyanzo vingine vya nishati safi ya kupikia kama gesi, huwezi kununua mtungi wa 1000, lakini umeme unaweza kutumia mpaka wa unit moja ambayo ni 300 na 350, 300. Yes.